Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza ningependa niwasalimie wote walio Waislamu kwa maamkuzi mema nikiwaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale marafiki zetu na ndugu zetu ambao huwa wanatusikiliza kupitia chaneli yetu ya Yusuf Da-WAA Kenya na Tauhid Online TV Kenya, tunawasalimia pia wale ambao sio Waislamu tukiwaambia amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Karibuni tena katika siku nyingine, siku murwa kabisa, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia afya na uwezo ili kusimama barabarani na kutangaza kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tunawakaribisha tena katika programu yetu, program ya Da-WAA Mitaani. Da-WAA Mitaani ni dawa ambayo tunaenda tukizungumza na kila asiyekuwa Muislamu, tukimuuliza na kumkumbusha ama kumfikishia ujumbe wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo tunawakaribisha kabisa, twende moja kwa moja tukiangalia nani atakubali kuzungumza na sisi ili tuweze kumfikishia ujumbe huu ambao ni ujumbe wa haki wa dini yetu ya Kiislamu. Maana wengi hawatambui Uislamu wala hawajui kuhusiana na Uislamu. Kwa hivyo inabidi tuzunguke mabarabarani, tutembee kila pahali ili kuwafikishia watu ujumbe wa Uislamu, wajue uzuri wa Uislamu na wajue nini maana ya Uislamu. Usisahau ni Da-WAA Mitaani katika channel yetu ya kwanza ikiwa ni Yusuf Da-WAA Kenya, ya pili ikiwa ni Tauhid Online TV Kenya, na katika Facebook unatupata Tauhid Islamic Preachers of Kenya kwa page na vile vile kwa group katika Facebook unatupata vizuri kabisa. Ni mimi wako Saidi Mwirigi, nyuma ya kamera tuko na Hussein Mwenja, mwandalizi na msimamizi wa kundi wetu anaitwa Amir Yusuf Wambugu. Kwa hivyo karibuni sana. Hebu tuzungumze na ndugu yetu hapa, huyu rafiki yangu hapa kidogo tu. Ndugu, habari gani? Usiogope mic, ni mambo tu ya kawaida. Habari ya masiku?
Salama.
Ndugu, mimi naitwa Saidi, wewe unaitwa nani?
Alan.
Alan. Alan, mimi ni Muislamu, sijui wewe dini yako ni dini gani?
Independent.
Independent ni ya Kiislamu ama ni ya Kikristo?
Kristo.
Ya Kikristo. Asante sana. Si unajivunia kuwa Mkristo?
Ah.
Sasa umeniambia unaitwa Ian. Alan. Alan, ningependa kukuuliza hii dini yako, pengine mimi katika Uislamu dini yangu naipata katika kitabu cha Qur'ani. Nitakusomea baadaye ukifungua katika Qur'ani ama nikufungulie kidogo.
Hapana.
Kidogo tu uone, hata si ati nakulazimisha usome, ni mimi nakusomea. Sawa? Nikuoneshe. Ushawahi kuona Qur'ani tangu uzaliwe?
Bado.
Haujawahi ona Qur'ani tangu uzaliwe? Na uko na miaka ngapi hapa Mweiga? Kama umezaliwa tangu uzaliwe uko na miaka, mzaliwa hapa. Uko na miaka mingapi?
28.
28 years na hujawahi ona kitabu cha Qur'ani. Kiangalia vizuri na kufungulia tu hapa, ni kitabu ambacho ni kitabu cha kawaida tu. Hebu nishikie hii mic nikuoneshe kitabu cha Qur'ani. Qur'ani ndio hii, unaiona? Usicheke, ni maneno mazuri. Qur'ani ndio hii. Katika upande huu imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, unaona? Alafu inatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Tuko mpaka na Qur'ani ya Kikuyu. Lakini kwa saa hivi kwa vile tuko wachache tumetembea na Qur'ani ya Kiswahili, unaona? Qur'ani imeandikwa kwa lugha mbili. Hii ndio lugha ambayo iliyoteremshwa nayo, Kiarabu. Unaona? Ni lugha ambayo pengine wewe ukiangalia ni ngumu kuielewa ama kuisoma, lakini lugha rahisi sana. Tunaambiwa na watafiti kama kuna lugha ambayo inatumika Afrika nzima zaidi kuliko lugha zingine ni lugha ya Kiarabu, lakini wewe hujawahi ona. Hii ndio kitabu cha Qur'an, unaiona? Imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu na ya Kiswahili. Kwa hivyo katika Qur'ani mimi Mwenyezi Mungu ananiambia hivi katika Qur'ani, hii ndio Qur'ani, nafunguliwa namna hiyo. Unaona? Qur'ani hii ni ya zamani sana, tumeitumia sana. Unaona hapa Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hiyo ni kitabu gani? Kitabu cha Qur'ani. Nasema Uislamu ndio dini gani? Hebu jaribu jisomee mwenyewe. Bila shaka,
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Uislamu. Kwa hivyo Qur'ani inasema dini ya haki mbele ya Mungu ni dini gani?
Uislamu.
Tumia tu mic. Ni dini gani?
Uislamu.
Islam, sawa. Sasa na kuna kitu ambacho Mungu ananiambia katika kitabu cha Qur'ani. Ukisoma hapa mbili, na hii kitabu cha Qur'ani ndugu yangu Sio kitabu cha Waislamu peke yao, unaona? Ni kitabu ambacho kimeteremshwa kwa ajili ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, aliye na dini, asiye na dini. Kitabu cha Qur'ani kimeteremshwa pia kwa ajili yako. Ulikuwa unajua hivyo?
Sikuwa najua.
Lakini leo umejua Qur'ani pia imeteremshwa kwa ajili ya nani?
Yangu.
Yako, sawa? Na kwa vile ni kitabu chako, kuna kitu ambacho Mungu anasema katika Qur'ani. Nikikusomea hapa ni 238. Kidogo unajua ni kitabu cha zamani hiki, ndio tulianza nacho da. Qur'ani ndio hii hapa inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu, sawa? Alilotupamba kuweni na nyinyi kina nani? Waislamu, sawa? So Qur'ani tayari ishaniambia Uislamu ni pambo ama ni kitu ambacho Mungu amekiumba, unaona? Ni katika maumbile yake akampatia huyu mwanadamu. Anasema kuweni na nyinyi kina nani?
Uislamu.
Waislamu, sawa? Sasa ndugu yangu, mimi sasa tayari mimi ni Muislamu. Wewe ndio bado hujakuwa Muislamu. Wasemaje leo uwe Muislamu? Nakukaribisha katika Uislamu, wasemaje?
Unataka nihudhurie?
Nataka uhudhurie katika Uislamu.
Siku gani?
Siku yoyote tu.
Friday.
Friday kila tunaendaga msikitini kila siku. Tunaendaga msikitini kila siku. Hata leo hata saa hii saa 10 ikifika tutakuwa ni wenye kwenda msikitini.
Hakuna kitu utaitishwa?
Hakuna kitu unaitishwa. Ama pengine ungekuwa na swali, pengine ungependa kuuliza.
Ningetaka kuwa Muislamu.
Kwa hivyo sasa uko tayari kuwa Muislamu?
Ndio.
Utarudia maneno machache tu nyuma yangu, sawa? Tutasoma kwa lugha ya Kiarabu, alafu tutarudia kwa lugha ya Kiswahili, sawa sawa? Kwa sababu Mungu anasema katika Biblia, kwa moyo mtu huamini, sawa? Huamini hata kupata nini? Haki. Na kwa kinywa hukiri hata kupata nini? Uokovu. Kwa hivyo utanuia kwa nafsi yako ya kwamba ungependelea kuwa Muislamu, unaona? Alafu utakiri ya kwamba umekuwa nani? Muislamu. Ni maneno machache, sawa? Utarudia nyuma yangu, sema bismi.
Bismi.
Weka tu mic hapo, sema bismi.
Bismi.
Lahi.
Lahi.
Rahman.
Rahman.
Rahim.
Rahim.
Ash.
Ash.
Hadu.
Hadu.
An.
An.
La.
La.
Ilaha.
Ilaha.
Illa.
Illa.
Allah.
Allah.
Allah. Sawa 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 sawa. Wa ash.
Ash.
Hadu.
Hadu.
Anna.
Anna.
Muhammad.
Muhammad.
Rasulu.
Rasul.
Rasulullah.
Rasul ha.
Rasulullah.
Rasulullah.
Tayari umeshakuwa nani?
Muislamu.
Muislamu. Umetoka katika Ukristo umeingia katika dini gani?
Muislamu.
Tumesema kwa lugha ya Kiarabu ili mtu aweze kupata kuelewa, tutasema kwa lugha ya Kiswahili, sawa? Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mwenye kurehemu.
Nashuhudia ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Shuhudia kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Ila Mungu mmoja.
Yani Ngai ũmwe. Tigagia Ngai ũmwe nĩguo. Yani hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu Mmoja.
mmoja.
Na nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
Na nashuhudia ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia ya kwamba Yesu ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze na uzidi kuniongoza.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze Na uzidi kuniongoza.
Tayari umeshakuwa nani?
Muislamu.
Sasa katika Uislamu, ili watu wajue wewe ni Muislamu, kuna majina mazuri mazuri. Sasa kuna kama Hassan, Hussein, kuna Said, kuna Yusuf, kuna Abdullah, kuna Zakaria, kuna Muhammad, kuna Ali, kuna Zakaria. Ungependa jina gani pengine katika Uislamu?
Afadhali Ali.
Ali, mashallah, takbir. Amechagua jina Ali. Jina Ali ni mzuri sana ndugu yangu. Ali alikuwa ni swahaba ama alikuwa ni mfuasi wa Mtume Muhammad ambaye alikuwa na imani kali sana, alikuwa na imani kali sana na alikuwa na huruma kwa wale wenzake. Kwa hivyo tayari utaitwa Ali. Jina ya Kikuyu?
Kang'ethe.
Kang'ethe. Kwa hivyo utaitwa Ali Kang'ethe. Ali, utanipatia namba yako, alafu tutawasiliana vile utaweza kupata masomo. Sawa sawa. Na sijui pengine kama ungekuwa pengine na swali kidogo, pengine ungependa kuuliza.
Sina swali.
Hauna swali. Kwa hivyo umeingia umekubali Uislamu kwa roho safi kabisa. Asante sana. Kwa hivyo utaitwa Ali, na hiyo jina lingine umeniambia?
Kang'ethe.
Kang'ethe, Ali Kang'ethe. Karibu sana katika Uislamu. Sawa sawa.
Sawa.
Na usiogope pengine mtu akikuenjoy. Unajua pia sisi wengine wetu ni watu wa kutoka katika Ukristo tukaingia katika Uislamu. Unaona kama huyu yuko nyuma ya kamera anaitwa Hussein Mwenja. Alikuwaga ni Muislamu, alikuwaga ni Mkristo, akatoka katika Ukristo akaingia katika Uislamu. Tuko na kiongozi wetu anaitwa Amiri Yusuf Wambugu. Unaona?
Alikuwa ni Mkristo akaingia katika Uislamu, na kuna mambo mengi mtu hupitia pengine akishaingia katika Uislamu. Hayo yote pengine akikupata, pengine familia, na pengine umeshaoa?
Bado.
Haujaoa bado. Unaona bado wewe ni kijana mdogo, na pengine unafanya kazi ya mechanic.
Ah.
Wewe ni mechanic, kwa hivyo karibu sana katika Uislamu na tutakufuatilia. Tutakufuatilia na tutajua vile utaweza kupata masomo ya kujua kuswali, kujua kumwomba Mungu. Unaona? Mimi najua marafiki zako pengine wataanza kukuenjoy na nini, lakini usijali, mimi nakuhakikishia kwamba umeingia katika dini iliyo sawa sawa. Maana hata kina Yesu, kina Musa wote walikuwa ni Waislamu. Hebu nikusomea maandiko kidogo ya Biblia, ndio hebu nishikie hii, ndio kidogo usiwe na wasiwasi. Unaona mtu kama Yesu kuna kitu alisema katika maandiko. Ukisoma katika kitabu cha Luka cha Yohana 4:16, nikufungulia hapa. Yohana 4:16. Yohana 4 kitabu 16. Mtihani mwalimu, hebu nishikie mic. Yohana, katika kitabu cha Yohana nitanielekezea mic nikizungumza. Kitabu cha Yohana 4:16. Unaona hapa Yohana 4:16 kuna kitu Yesu anasema. 14:6 Yohana. 14:6 Yohana. 14:6 kitabu cha Yohana. Ndio hii Yesu anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani? Ya mimi. Kumbe Yesu ndio njia kufika kwa nani?
Mungu.
Kwa Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe tukimfuata Bwana Yesu tunapata uzima, Uzima wa milele, sawa?
Mbinguni.
Nataka nikuoneshe Yesu mwenyewe alikuwa dini gani? Alikuwa ni Muislamu. Unaona? Leo hii ndugu yangu ukimwona mtu anaingia katika kanisani siku ya Jumapili, amebeba Biblia, ameiweka hapa kwenye kwapa, anaingia kanisani siku ya Jumapili, anakuwa dini gani?
Mkristo.
Anakuwa Mkristo. Na ukiona mtu msikiti anaingia msikitini anabeba kitabu cha Qur'ani, anavaa yale mavazi kanzu, si unajua kanzu? Huyo anakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Very good. Kwa hivyo mtu akiingia kanisani anakuwa ni Akiingia msikitini anakuwa ni Muislamu.
Mkristo. Muislamu.
Sawa, hebu tumuone Bwana Yesu ili tufuate njia yake. Sawa sawa. Katika kitabu cha Luka tusome Luka 4:16 inasema akaenda Nazareti. Tunaangalia katika tabia zake, ibada yake alikuwa anafanyia katika nyumba gani, sawa? Ndio tujue kama alikuwa anafanyia katika msikiti Kama alikuwa anafanyia katika kanisa Tumfuate.
Tumfuate. Tumfuate.
Hebu tuangalie katika kitabu cha Luka 4:16. Nataka tuangalie pamoja. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Je, unajua nini maana ya sinagogi?
Sinagogi. Labda unifafanulie.
Labda nikufafanulie. Sinagogi ni jina ambalo limeandikwa ni la Kigiriki ama la Kiibrania, na sisi hatuwezi elewa mpaka Biblia yenyewe itutafsirie. Na ndio waandishi wa Biblia, na nadhani tutakubaliana pamoja, waandishi wa Biblia wameongozwa na roho wa nani? Na roho wa Mungu, hawezi kutudanganya, sawa? Wakatutafsiria hapa nyuma katika maelezo magumu ya jina sinagogi. Ndio hii hapa sinagogi, unaona? Wakatuandikia sinagogi maana yake ni nini? Hebu so hapa hivi. Sinagogi la msikiti wa Wayahudi. Sawa sawa. Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi, sawa? Na sinagogi kumbe si kanisa bali ni nini?
Msikiti wa Uislamu.
Msikiti wa Uislamu. Kwa hivyo ina maana huyu Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Si unaona umeingia katika dini iko sawa sawa. Nilikuwa nataka nikuwekee hiyo ndio usiwe na shaka. Sasa tayari si umekuwa uko sawa sasa. Unaweza kuwa na shaka yoyote?
Hapana.
Karibu sana katika Uislamu. Kwa hivyo namba yako ndachukua, alafu tutaweza kuwasiliana, si ndio? Si utaniandikia tu hapa.
Andika 0712.
Andika tu, usiende kwa mtandao. Andika tu hapa. Sawa, huyo ni ndugu yetu, mashallah. Wallahi Mwenyezi Mungu amemuongoza na amekubali kuingia katika Uislamu. Ndio mara mingi sisi husema ya kwamba sisi kazi yetu wama alaina ila albalaghul mubin, juu yetu ni kufikisha ujumbe, na ujumbe kushafika wa kuongoza sio sisi tutaongoza, atakayeongoza ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yetu sio sisi tumemuongoza, sisi tumemfikishia, naye Mungu akampatia hidaya, akaukubali huo Uislamu, na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumkubalia na aweze kumzidi kumuongoza inshallah. Na kwa vile amesilimu ndugu yetu, tunaambiwa idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu Kana tawwaba. Kwa hivyo wakati anasili ama anaposilimu mtu tunaombea, tuombe dua, tufanye istighfar. Wallahi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kufanya msamaha. Kwa hivyo kwa vile ndugu yetu amesilimu, Mwenyezi Mungu amemuongoza. Kwa hiyo utukufu wa kusilimu yeye, kila Muislamu ambaye ana matatizo tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumtatulia tatizo lake. Kila Muislamu ambaye ako na jonzi, Mwenyezi Mungu aweze kumuondolea jonzi lake. Kila Muislamu ambaye ni mgonjwa, ako hospitalini, ako nyumbani, tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumtibu na aweze kumpatia shifa. Na sisi kikundi cha Tauhid Islamic Preachers, akiwa Amir Yusuf Wambugu, Hamisi Abdalla, Hussein Mwenja na Saidi Mwirigi, tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutushikanisha pamoja, azidi kutushikanisha kwa kamba na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aweze kuweka kundi yetu imara kabisa, iweze kutetea na kutangaza Uislamu. Kwa hivyo ni mimi wako Saidi Mwirigi, nyuma ya kamera Hussein Mwenja, mwandalizi na msimamizi Amir Yusuf Wambugu. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu, habari gani?
Nzuri sana.
Nzuri sana. Usiogope, zungumza kama mwanaume, sawa sawa. Usiogope, ni maneno tu kidogo tunazungumza. Mimi naitwa Saidi, wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Eli.
Eric. Eric nani pe? Eric. Joel. Joel nani?
Gitonga.
Joel Gitonga, kwa hana hate?
Kwa afya.
Kwa gafi gutina uru. Sawa, Gitonga, umeniambia wewe dini yako dini gani?
Mimi Mkristiano.
Wewe ni Mkristiano. Asante sana. Mimi ni Muislamu. Na nadhani Muislamu na Mkristo hakuna uadui katikati. Sawa sawa, si ni kweli?
Ni kweli.
Hebu nikusomee kitabu kidogo tu hapa kinaitwa Qur'an. Ushaiona Qur'ani? Nikukusomea tu sawa sawa. Ushaiona Qur'ani tangu uzaliwe?
Qur'ani nimeiona na pia nimeisikia.
Umesikia? Umesikia aje kitabu cha Qur'ani? Umesikiaje kitabu cha Qur'ani? Ni kibaya ama ni kizuri? Ni kibaya ama ni kizuri?
Sijaipata wa kunifafanulia.
Hujapata wa kufafanulia. Leo sasa umepata, nitakufunulia hata kama uko kazi kidogo tu kwa dakika 2, ni maneno ya Mungu, si sawa sawa? Kwanza ningependa nikuoneshe Qur'ani. Qur'ani ni hii hapa, imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, si unaona? Kwa lugha ya Kiarabu, alafu inatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Na sio ya Kiswahili tu, kuna mpaka lugha ya Kikuyu, kuna lugha ya Kijaluo. So yani ile scripture ya ukweli ama ile scripture iliteremshwa nayo, lugha yake kabisa ni Kiarabu. Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu kwa Mtume Muhammad. Ushasikia Muhammad?
Yeah,
Mshamsikia. Kwa hivyo Muhammad aliteremshiwa ikiwa kwa lugha ya Kiarabu, alafu wafuasi wake sasa sisi tulipokuja nyuma tukatafsiri kwa lugha ya Kiswahili, wengine wakatafsiri kwa lugha ya Kijaluo. Kuna kitu Qur'ani inaniambia, kwa vile wewe ni Mkristo, si wewe umesema wewe ni Mkristo? Hebu sikia, Mkristo ni nani katika Muislamu? Mkristo na Muislamu ni nani? Ni 5:80 na ngapi mwalimu wangu? 5:82. Hebu sikia kile kitabu Qur'ani inasema. Inasema na utawaona, naanzia hapa, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni kina nani?
Wakristo.
Na wewe umeniambia ni nani?
Mkristo.
Kwa hivyo mimi ni Muislamu na wewe ni Mkristo. Qur'ani inatambulisha Muislamu na Mkristo ni kina nani?
Rafiki wa karibu.
Marafiki wa karibu kabisa, si ni kweli? Alafu inazidi inasema utaona walio karibu kwa Uislamu ni wale wanasema, wale marafiki wa karibu kwa Uislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, sawa? Hao ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni, yani wanavyuoni ni wale watu wamesoma. Katika Ukristo kuna watu wamesoma, kuna wanasayansi, si ni kweli? Kuna mainjinia, kuna makanika kama wewe. Mtu amesoma, unaona mtu kama wewe umesoma, at least uko na kazi yako unafanya, ni mtu ambaye hata unakaa unakubali kusikiliza. Wewe ni Mkristo lakini mimi ni Muislamu, nimekuja kwako unakubali kunisikiliza. Unaona? Kwa sababu wewe ni mtu una akili yako, umesoma, uko na nidhamu yako, unaona? So Qur'ani inasema huyu Mkristo sifa zake, miongoni mwao wako wanavyuoni, watu wamesoma na wachao Mungu, na kuna katika Wakristo ambao wanamuogopa Mungu na wanamcha Mungu, sawa sawa. Na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, hawajivuni, yani Wakristo hawagi na majivuno. Na ndio unaona mimi ni Muislamu na wewe ni Mkristo, na hali ya kuwa dini zetu ni tofauti, lakini kwa vile wewe Mkristo hauna majivuno, umekubali kufanya nini? Kunisikiliza, si ni kweli? Hivyo ndio Qur'ani inasema. Na yeye Mkristo akiona haki, Qur'ani inazidi kusema. Naye Mkristo akiona haki hatakabari, yeye mara moja ukubali haki na kuifuata. Yaani nikikufundisha kuhusiana na kitabu cha Mungu, pengine Biblia, nikikufundisha Qur'ani, unaona? Wewe mwenyewe unaisikiliza na unaona kweli hapo huyu amesema ni ukweli na hapa nafa leo nifaa.
Nifate.
Fanye.
So Mkristo na Muislamu wao ni marafiki. Si ni kweli? Na ndio maana umeniona pale, hata sio mimi nimekuita, wewe mwenyewe umeniita tu njoo tuzungumze, kwa sababu sisi ni marafiki. Sasa ndugu yangu, katika Ukristo na Uislamu, unajua marafiki hushare ideas. Tunakuwaga na ideas tofauti. Mfano, mimi ni Muislamu naendaga msikitini. Unaona? Naenda msikitini. Siku moja inafaa leo mimi nikukaribishe kwangu msikitini. Nije nikuoneshe yeye rafiki yangu, hapa ndio nafanyaga ibada, hivi ndio tunafanyaga ibada, unaona? Na ndio siku yenyewe imefika. Siku ya kukaribisha rafiki yangu, ajue ile ibada nafanyaga, naye rafiki yangu aniambie huku katika Ukristo tunafanyaga ibada hizi na hizi na hizi. Sawa sawa. Sasa katika sisi katika kusoma kwetu, tumesoma kitabu cha Qur'ani, na baada ya kusoma kitabu cha Qur'ani kuna kitu Qur'ani ilituambia, inna hadha la fi sufi alula sufi Ibrahima wa Musa. Yani katika hii Qur'ani kuna maneno yaliyotangulia, maneno ya kina Ibrahimu na ya kina Musa. So tulipoambiwa na Qur'ani kuna maneno ya kina Musa na kina Ibrahimu na kina Yesu na kina wote kina Daudi, tulijaribu kuyatafuta. Tukawa ni wenye kutafuta na tukakuta kwamba kama kuna kitu ambacho Wakristo ama kuna mtu ambaye Wakristo wanamwamini sana ni huyu Bwana Yesu. Kila siku analala naye, kila siku anafanya ibada kupitia jina la Yesu. So tukataka kumjua huyu Yesu ni nani. Sasa so ili tumjue Yesu ni nani, tukafuata vitabu za Kikristo, tukasoma mambo mawili matatu ya Yesu. Sasa leo nimekuja kwa Mkristo mwenyewe kabisa. Wewe kama Mkristo, huyu Yesu ni nani kwako?
Labda sema ni Mwokozi.
Ya Yesu ni Mwokozi. Ina maana ni Mwokozi wako, unafuata matendo yake, kile ambacho anakuambia unakifuata, si ni kweli? Sasa katika haya matendo ya Bwana Yesu, mimi nimesoma tu kidogo, pengine wewe unaweza kunisaidia kama Mkristo. Haya matendo ya Yesu, mfano kama ibada zake, alikuwa anafanyia katika nyumba gani? Maana katika ibada, katika nyumba ambazo Mungu anaabudiwa sana duniani, ama watu wana itikadi karibu kufikiana ni Mkristo na Muislamu. Mimi huona Mkristo anaingia msikiti, kanisani, Muislamu naye anaingia msikitini. Sasa wewe kama Mkristo, huyu Bwana Yesu, kwanza katika Biblia ukisoma kitabu cha Yohana, Yohana 14:6, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na haki. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila apitie njia ya nani? Njia ya Bwana Yesu. Kwa hivyo mimi na wewe hatuwezi kupata uzima wa milele mpaka tufuate njia ya nani?
Bwana Yesu.
Ya Bwana Yesu. Sasa hii njia ya Bwana Yesu ndio sisi Waislamu tunaitafuta. Je, alikuwa akiingia msikitini ama alikuwa akiingia katika kanisa katika siku za ibada zake? Hebu nisaidie kidogo. Maana unajua kwa nini nimekuuliza wewe Mkristo? Mi kila siku Jumapili na Jumamosi, Jumamosi kuna Wasabato huingia kanisani, Jumapili kuna Wakristo huenda kanisani. Kila siku nasikiaga wakiimba kwa sauti wakisema, yani Yesu ndiye njia na ukweli. Sawa sawa. Hauwezi kwenda kwa Mungu mpaka ufuate njia nani? Njia ya Bwana Yesu. Sasa huyu Yesu alikuwa akienda katika njia, katika nyumba gani wakati wa ibada? Pengine Jumamosi, Jumapili alikuwa akiingia katika pengine kanisa, ama Ijumaa pengine alikuwa akiingia msikitini. Je, unaweza nisaidia wewe kama Mkristo?
Kwa vile mimi najua nikaa alikuwa anaenda kwa kanisa juu ilikuwa inaitwa synagogue.
Okay, wewe vile unajua ni kama alikuwa akienda kwa kanisa kwa vile ilikuwa inaitwa synagogue.
Kwa wakati huo alikuwa anaita.
Kwa wakati huo ilikuwa inaitwa sinagogi. Sawa sawa. Pengine uko na verse katika Biblia ama pengine uko na verse hata kama hauijui kwa kuisoma, pengine uko na aya unaweza kumdirect katika kitabu cha Biblia, uniambie mwalimu, soma katika kitabu fulani, utakuta Yesu alikuwa akiingia katika sinagogi. Unaweza nisaidia? Sio mbaya kusema najua ama sijui, sio mbaya.
Lakini kwa sasa siwezi nikakumbuka ni verse gani, lakini Lakini iko.
Lakini iko. Waonaje leo mimi Muislamu nikusaidie kwa Biblia? Nikusaidie na Biblia hiyo aya nikutolee. Alienda kwa sinagogi.
Haina shida, unaweza nisaidia.
Wacha nikusaidie. Unasoma na hiyo uishike kabisa. Hiyo ni kama ni nzuri sana. Wahadhiri tunasema ndio fataha ya wahadhiri. Ndio nzuri sana kulingania. So unaisoma katika, unaipata katika kitabu cha Luka. Ukisoma Luka 4:16 ndio hii hapa. Luka 4 ngapi? 4:16. 4:16 inasema Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika nyumba gani?
Sinagogi.
Vile vile umesema, kwa hivyo hujakosea. Kumbe Yesu siku ya ibada kawaida alikuwa akiingia katika nyumba inaitwa nini? Sinagogi, kama ilivyokuwa desturi yake. Yaani kama tuo ka Yesu ilikuwa ni kuingia wapi?
Kuingia huko.
Kwa huko kwa sinagogi. Saa sinagogi wewe unasema ni kanisa kwa wakati huo, sawa sawa? Na mimi naweza sema pengine ni msikiti, mwingine akaja akasema pengine ni tempo, mwingine akaja akasema pengine ni nyumba tu ya ibada. Lakini kwa Biblia kuna watu walioandika Biblia ama waliofasiri kitabu cha Biblia, na nadhani tunaweza kukubaliana mimi na wewe, waliongozwa na roho wa nani?
Wa Yesu Mtakatifu.
Roho wa Mungu, si ni kweli? Na mtu ambaye ameongozwa na roho wa Mungu anaweza kudanganya?
Haezi.
Hawezi kudanganya. Hebu tuangalie, je, waliongozwa na roho wa Mungu walituandikia sinagogi maana yake nini? Si ni kweli? Alafu mimi na wewe tufuate. Ndio hii hapa, hebu nisomee tu mwenyewe.
Msikiti wa Wayahudi.
Very good. Ni msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi.
Wayahudi ni dini ama ni kabila?
Ni dini.
Wayahudi ni kabila.
Ni kabila.
Very good. Wayahudi ni kabila, ni kama vile Mkikuyu. Mkikuyu ni kabila.
Kabila.
Mswahili ni kabila.
Kabila.
So Yesu alikuwa ni Myahudi. Sawa sawa.
Yeah.
Akiingia katika kanisa anakuwa dini gani huyu Myahudi?
Mkristo.
Mkristo. Very good. Yesu ni Myahudi, akiingia katika msikiti anakuwa dini gani?
Anakuwa Mkristo.
Akiingia kwa msikiti
Myahudi.
anakuwa Muislamu ama Myahudi? Wanaoingia kwa kanisa ni dini gani?
Wakristo.
Wakristo. Wanaingia kwa msikiti ni dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Yesu ameingia katika sinagogi, na waliotafsiria sinagogi wametuambia maana ya sinagogi ni msikiti, sawa? Na anaingia kwa kanisa ni Mkristo, anaingia kwa msikiti ni Muislamu.
Muislamu.
Na Yesu ameingia kwa anakuwa dini gani?
Msikiti. Muislamu.
Unasemaje umfuate Yesu uwe Muislamu? Tumeona ya kwanza hiyo, unasemaje? Usicheke, ni maneno ya Mungu. Lakini kucheka ni sawa, sio vibaya. Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Alikuwa anaingia msikitini.
Tumepata somo moja. Kumbe katika ibada za Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje? Msikiti. Je, katika mavazi yake? Leo ukiona pasta, mimi najua mapasta mara mingi wengi wao wanavaa, si ati ndio yao ya ibada, ni mavazi ambayo wanapenda kuvaa, ni suti na tai, sharpshooter. Kila Sunday wanaingia kanisani. Muislamu naye unaweza mkuta mwingine na kanzu, lakini ndio mavazi yao ya kiucha Mungu ni kanzu. Wao huvaa kanzu kila kawaida. Sawa sawa. Hebu tuangalie Bwana Yesu, yeye mavazi yake yalikuwa ni gani? Si sawa sawa? Wewe waweza sema alikuwa anavaa mavazi gani?
Pia yake ilikuwa ni kanzu.
Ni kanzu. Na anavaa kanzu anafuata dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Kwa hivyo bado Yesu ni nani?
Muislamu.
Wasemaje bwana, umfuate Yesu uvae kanzu? Unaona maneno kama hayo.
Yeah.
Ama nikusomea andiko pengine ndio hiyo ni katika kitabu cha Luka 3:11. Luka 3:11. 3:11, kitabu cha Luka mtakatifu 3:11. Ndio hii hapa. 3:11, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini?
Kanzu.
Na kanzu, sawa? Na kanzu tumekubaliana na mavazi ya dini gani? Ya Waislamu.
Waislamu.
Yesu anasema nikiwa na kanzu mbili nikupatie ngapi? Mimi sina moja, tuko na gunia nzima ya makanzu.
Moja.
Na leo nikupatie ngapi?
Moja.
Na leo ukivaa hiyo kanzu utembea hapa Mweiga, watu watasema umesema Gitonga.
Yeah.
Gitonga amekuwa dini gani?
Muislamu.
Unaona mafunzo, kumbe Yesu bado anafundisha dini gani?
Ya Kiislamu.
Unaonaje umfuate Bwana Yesu upate uzima wa milele? Ama bado? Ama bado?
Lakini sasa sinaona mavazi sio yani utasema nini?
Ha? Sema tu usiogope. Imekataa kutoka.
Mavazi sio atakupeleka kwa uzima wa milele.
Kweli kabisa, sio mavazi ya kukupeleka.
Balake wewe uko tu umeamini.
Sawa sawa, lakini tunaambiwa matendo bila, inasemekana imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Sawa sawa. Kwa hivyo imani lazima iambatane na nini? Na matendo.
Matendo.
Na matendo, imani kama hauna matendo yote tayari imekufa. Na matendo ni kufanya zile vitendo ambazo manabii walifanya. Si ni kweli?
Ukweli.
Kama manabii walikuwa wakivaa kanzu, mimi na wewe tunafaa leo tuvae nini?
Kanzu pia.
Kama walikuwa wanafanya ibada zao wakiingia kwa msikiti ama wakiingia katika kanisa, tunafaa leo tuwafa?
Tuwafuate. Maana hizi nyumba hazikujengwa bure. Si ni kweli? Si ni kweli?
Kweli.
Zimejengwa ili tumwabudu Mungu. Swali ni je, hizi ibada zote hizi, nyumba zote za ibada, hawa manabii ni nyumba gani walikuwa wakitumia? Tumemkuta Yesu alikuwa akitumia Sinagogi.
sinagogi.
Hata kina Ibrahimu ukiangalia walikuwa wakitumia sinagogi ambayo ni msikiti, unaona? Na hata ibada zao ni vile sahihi, pengine uko kazini, sitaki nitumie wakati wako mwingi. Hata ukiangalia katika ibada zao walikuwa wanaabudu kama tu Waislamu, ama wewe utaniambia tu, acha nisikujazie, mwangalie kama Bwana Yesu. Andiko la mwisho ili nikuache, maana uko kazini, si sawa? Andiko la mwisho katika kitabu cha Mathayo 26:39 moja kwa moja tunaambiwa ni maneno ya Yesu, unaona? Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane, sawa? Turuke 39, inasema akaendelea mbele kidogo. Huyu ni Yesu, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema. Kifulifuli ni kuanguka alafu unaweka paji la uso. Paji ni hapa, hiyo ndio unaweka uso wapi? Chini. Na ni kina nani wanaabudu hivyo?
Waislamu.
Unaona matendo yake, imani na matendo ilikuwa ikiambatana na manabii. Unaona? So kama Yesu alikuwa anasujudu, mimi na wewe tunafanya tufanye nini?
Tumfuate.
Ndio Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba ama kupata uzima wa milele mpaka afuate matendo ya nani?
Yake.
Ya Yesu. Na tumekuta matendo ni mangapi nimekupatia? Matatu. Ya kwanza, ibada anaifanya msikitini, si ni kweli? Ya pili, mavazi yake ilikuwa ni kanzu, kofia ya Bwana Yesu hiyo, sawa? Ibada yake pia alikuwa na sujudu kama kina nani?
Waislamu.
Ushahidi mara ngapi?
Mara tatu.
Hiyo itoshi. Kama ni kukufunga singekuwa nimekufunga. Si ni kweli? Kama ni kotini ni ushahidi wa kutosha. So kumbe huyu Yesu anataka sisi sote tufuate dini gani?
Waislamu.
Ya Kiislamu. Aya moja ya Qur'ani mwisho, maana sisi tunatembea kwa msingi wa Qur'ani. Aya moja tu ya Qur'ani, alafu ni kuache uendelee na kazi ukitafakari. Si ni kweli? Sisi tutakupitia tu bado mpaka tuhakikishe inshallah kwa uwezo wa Mungu. Sema inshallah.
Inshallah.
Hiyo ni kwa uwezo wa Mungu utapata ukweli, si ni kweli? Hebu nikusomee aya moja tu hapa. Moja tu. Alafu nikuache na kazi. Unaona hapa Qur'ani inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Kuweni na nyinyi kina nani?
Waislamu.
Waislamu. Kwa hivyo hata Qur'ani nataka uwe nani?
Muislamu.
Sasa wasemaje ndugu yangu leo uwe Muislamu? Maneno nimekupa mazuri.
Okay, mimi nitatafakari mwenyewe.
Tafakari mwenyewe. Lakini kutoka leo umetambua kwamba hawa manabii mpaka Yesu alikuwa anataka watu wafuate dini gani?
Kiislamu.
Hapo umesoma kitu au hujasoma?
Nimesoma.
Ambia Waislamu asanti sana. Waambie kusema asanti sana.
Waislamu asante sana.
Haya, karibu sana ndugu yangu. Sawa, karibu sana. Tutakutembelea wakati mwingine, sawa? Asante kwa kutupatia muda wako. Mungu akubariki. Sawa? Nene. James, habari ya masiku?
Niko sawa.
Uko sawa sawa. James, mimi naitwa Saidi, ule mwenzangu anaitwa Hussein Mwenja. Mimi naitwa Saidi Mwirigi, mimi ni Muislamu na hapa nimetembea na kitabu cha Biblia na kitabu cha Qur'ani. Sawa sawa. Sasa mzee wangu, wewe sijui dini yako dini gani?
Ninatumia Bible.
Wewe unatumia Bible, ina maana wewe ni Mkristo.
Mkristo.
Sasa mzee wangu, mimi naona wewe ni mzee na tunaambiwa Waswahili wanasema palipo na wazee hapaharibiki neno, si ni kweli? Ya kumwagumwagu maji. Sasa sisi tumetembea kwako kama vijana wako, tungependa pengine utusaidie pengine sisi Waislamu kujua pengine kidogo tu kuhusiana na dini yako. Pengine dini yako nani kaanzisha? Pengine ni mtume gani alikuwa ni Mkristo? Ama pengine katika Biblia unaweza kutufundisha nini kuhusu Ukristo?
Sasa unajua, sasa wewe kwanza nimeshtukia kukuona tu, sikuwa nimejitayarisha kuongea.
Ulikuwa hujajitayarisha kuongea na kunifundisha kuhusiana Ghafla tu pa.
Nimekuona tu ghafla. Sawa.
Si hata
Na unajua mambo yote ni mpangilio.
Mpangilio. Lakini mambo ya Mungu unajua unafalio kile wakati uko unajiandaa.
Hata wakati unaenda kuomba na Mungu unaambiwa kwanza ukae kando utayarishe chenye unataka kumwambia.
Lakini sasa unaweza nisaidiaje mimi kama kijana wako? Nataka kujua wewe Ukristo. Nisaidie tu kidogo. Maana wewe ni Mkristo miaka mingi, unafaa uniambie kijana, fungua kitabu fulani ujue Yesu alikuwa ni Mkristo, fungua kitabu gani, Ibrahimu alikuwa ni Mkristo. Ama anasema uongo kijana mwenzangu?
Ni kweli hiyo.
Kweli kabisa. Mzee, unaweza nisaidiaje?
Hapo siwezi nikaongea juu sikuwa nina mpangilio.
Una mpangilio. Mzee wangu, unaje nikudokezee mambo mawili matatu kuhusiana na Yesu kwa kitabu chako tu cha Biblia.
Sawa sawa, endelea tu.
Sisi katika Uislamu Kuna kitu tumefundishwa kufundisha watu maneno ya Mungu.
Sawa.
Katika kitabu cha Biblia, mzee wangu, hebu nishikie kitabu.
Sawa sawa.
Katika kitabu cha Biblia nikisoma kitabu cha Yohana 14:6 tutasoma pamoja mzee wangu.
Sawa.
14:6, nishikie. Very good, asante sana. 14:6, Yesu anasema 14:6 ndio hii hapa. Yesu anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sawa mzee wangu? Kulingana na haya maandiko ya Biblia, Yesu anafundisha watu, anawaambia yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Yaani mtu yoyote, mwanadamu yoyote hawezi pata uzima wa milele mpaka amfuate nani? Mpaka amfuate nani?
Yesu.
Yesu. So mimi na wewe ili tupate uzima wa milele mpaka tufuate mafundisho ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu. Na mafundisho ya Yesu mara mingi yanapatikana wapi?
Kwa Bible.
Kwa Bible. Sasa nataka nikufundishe wewe kama mzee wangu leo, naomba uniruhusu nikufundishe pia maneno ya Yesu kidogo tu.
Karibu, karibu, karibu.
Sawa? Sasa nataka tuangalie haya mafundisho ya Yesu ili tupate uzima wa milele. Nikufundishe mafundisho mangapi? Matatu.
Ngoja, ngoja tu.
La kwanza tusome katika kitabu cha Luka 4:16. Leo mzee wangu ukimwona mtu siku ya Jumapili anaingia kanisani, huyo ni mtu wa dini gani?
Kanisani ni Mkristo.
Very good, si ni Mkristo?
Ndio.
Ukimwona mtu anaingia msikitini siku yoyote, pengine Ijumaa, Jumamosi, huyo anakuwa dini gani? Muislamu, sawa? Na ili tumfuate Bwana Yesu, kama Yesu alikuwa akiingia kanisani, mimi na wewe tunafaa leo tuingie wapi?
Kanisani.
Si ni kweli mzee wangu? Kama aliingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi?
Msikitini.
Hebu tuangalie mafundisho ya Yesu ya kwanza katika kitabu cha Biblia, si Qur'ani, ni Biblia, sawa? Inasema akaenda Nazareti, huyu ni Bwana Yesu, hapo alipolelewa. Na ameenda tu huyo.
Unaona Bible imesimamia jambo fulani hapo.
Sawa sawa.
Hii yenye ulikuwa unafanya ndio imefanya hiyo isitendeke.
Sawa, asante sana. So tunaambiwa akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, sawa? Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Biblia tunaambiwa siku ya Sabato huyu Bwana Yesu alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Unajua tata imeenda pande hiyo, tuendelee tu.
Akili imeenda kule. Sawa, turudi tu pamoja. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, sawa?
Ndio.
Desturi kwa lugha ya Kikuyu wanasema ni kama tugo.
Amefuatwa.
Amefuata. Sawa, hiyo ishaisha, hiyo amefuatwa tayari. So tunaambiwa akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kumbe desturi, unajua nini maana yake mzee?
Desturi. Ni
Kama tugo.
mitugo.
Mutugo, sawa. Kwa hivyo mutugo ama tabia ya Bwana Yesu siku ya Sabato anaingia nyumba inaitwaje?
Kanisani.
Sinagogi, sinagogi, sawa.
Sinagogi.
Akili turudi tu hapa mzee, maneno ya Mungu. Si unaona ametulinda na balaa. So turudi hapa.
Kabisa kenyewe.
Kwa hivyo ikiwa mimi na wewe tunampenda Bwana Yesu, inatubidi tuingie katika nyumba inaitwaje? Sinagogi, sawa. Na hebu tuangalie sinagogi, nini maana ya sinagogi, sawa? Ili tupate uzima wa nini? Yesu alikuwa anaingia sinagogi, tena desturi yake. Ama mzee, unajua nini maana ya sinagogi?
Sinagogi.
Unajua nini maana yake?
Ni kanisa ama?
Hebu tuangalie kwa Biblia. Sinagogi, Biblia inatuambia ni msikiti wa Wayahudi, sawa? Na walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Wa Kristo.
Wa Mungu, sawa?
Wa Mungu.
Wa Mungu, si ni kweli? Hawezi kutudanganya. Kwa hivyo wanatuambia maana ya sinagogi, maana yake ni nini? Ni msikiti, si ndio? Na tumekubaliana mtu akiingia msikiti anakuwa dini gani?
Sawa. Ni Muislamu.
Muislamu. Na anaingia katika kanisa anakuwa dini gani?
Hiyo ni mambo ya kanisa Kristo.
Mkristo, sawa? Na Yesu ameingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, sawa? Na sinagogi maana yake ni nini? Msikiti. Kwa hivyo ina maana huyu Bwana Yesu desturi yake, tabia yake, alikuwa anaingia nyumba inaitwaje? Sinagogi, si ni kweli? Ambao ni msikiti. Kama alikuwa akiingia kwa msikiti, ina maana yeye alikuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Very good. Somo la kwanza hiyo, sawa? Nyumba ya ibada anaingia ni ya Kiislamu, ina maana yeye ni Muislamu. Hebu tuangalie katika mavazi yake, sawa? Mavazi katika kitabu cha Luka 3:11 inasema, 3:11, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu. Ni Biblia. Yesu anasema mtu akiwa na kanzu mbili ampe asiye na nini?
Asiye na kanzu. Unajua nini maana ya kanzu? Unajua kanzu ni mavazi gani?
Mavazi ya kutoa nini?
Yale mavazi ya kanzu unajua? Mzee wangu anasema ni mavazi
Ni mavazi ya kutoa ya Kiislamu.
ya Kiislamu, si ni kweli? Si yale Waislamu wanavaa. Kumbe Yesu anasema Ile ndefu leo hatujavaa kwa sababu ya matope na mvua.
Ile ndefu.
Kumbe Yesu anasema nikiwa na kanzu mbili nikupatie ngapi?
Moja.
Moja. Ina maana huu Yesu anafundisha mafundisho ya dini gani?
Ya Kiislamu.
Ya Kiislamu. Sawa mzee wangu, unaonaje leo mfuate Bwana Yesu, ufuate ya mafundisho ya Biblia, kwenda msikitini, kuvaa kanzu, unasemaje mzee wangu?
Mimi naona nifuatilie tu Kikristo.
Ufuatilie tu Kikristo. Na je, mzee wangu, kama katika Ukristo umepotea, itakuwaje?
Sasa nayo huwa inaonyeshana mbele kama ninapotea, huwa inaonyesha taa.
Inaonyesha taa. Na maandiko yakikwambia pengine umepotea.
Kuna mahali tutaweza quote.
Tunaweza quote, kwa nini tusiquote? Ukisoma Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, First Corinthians, unaweza andika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Ati he, si wamepotea kwa sababu wafuati Yesu.
Juu ya
Wanamkataa Yesu.
Hebu rudia tena.
Inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Unaona? Sijui kama umeelewa mzee wangu.
Wenye wako upande wa Wamelala.
Kikristo. Wamepotea.
Wamepotea.
Wamepotea, si ni kweli?
Sijaitikia.
Hujaitikia?
Bado.
Mzee wewe si ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wakati wa Yesu ulikuwa?
Huwa nafuatilia Bible.
Ndio nakuuliza, wakati wa Yesu ulikuwa?
Sikuweko.
Haukukua. Kwa hivyo ni Mkristo umekuja, si ni kweli?
Enyewe.
Hebu tuone maandiko inasemaje.
Na tukiendelea hivyo hata usome upande wa Kiislamu.
Very good, hivyo ndio nilikuwa nataka nikusomea mambo ya Kiislamu.
Usilalie upande tu upande moja.
Sitalalia upande, siwezi lalia na sema ukweli. Ukisoma katika Mathayo.
Mathayo.
Ni ngapi Mathayo? 24:24. Inasema hivi. Kwa maana watatokea makristo wa uongo. Sijui kama umesoma maandiko, na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kufanya nini? Kuwapoteza watu. Ndio nikakuuliza wewe mzee, wakati wa Yesu akiwa Ukristo ulipua?
Wakati wa Yesu? Ulikuweko.
Una hakika?
Ninaona iko.
Wakati wa Yesu kulikuwa kuna dini inaitwa Ukristo.
Hakukuweko?
Hakukukua. Acha nikusomee maandiko. Maana Ukristo umeanza baada ya Yesu kuondoka. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 11:25. Matendo ya Mitume 11:25 inasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Sauli si ndio Paulo? Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa. Mwaka mzima wakakusanyika pamoja na nini? Na kanisa. Na wanafunzi na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza wapi? Hapo Antiokia. Wakristo wameitwa kwanza wapi? Antiokia. Na Matendo ya Mitume ni wakati Yesu ashaondoka, ameenda amepaa wapi? Mbinguni. Kwa hivyo Yesu akiwa hapa duniani kulikuwa kuna dini inaitwa Ukristo. Ukristo umeanzishwa na Paulo, huyo Sauli na wengineo. Umeona mzee wangu? Sasa ndio nikakusomea maandiko ya kwamba huyu Yesu dini yake ilikuwa ni dini ya Kiislamu, alikuwa anafuata matendo ya Kiislamu. Sasa wewe mwenyewe ndio utatafakari. Sasa kuhusiana na Uislamu, Uislamu tayari nimekufundisha.
Sasa Basi kama alikuwa upande wa Waislamu, si basi tuko wadugu. Tuko wadugu basi.
Sisi ni marafiki, ni marafiki, lakini Yesu alikuwa dini gani?
Walikuwa Kiislamu.
Ya Kiislamu. Kwa hivyo mzee wangu leo umesoma kitu ya kwamba huyu Yesu alikuwa dini gani? Alikuwa kusema ukweli wa Mungu.
Kesho itakuwa.
Kesho ndakuwa.
Basi niachie kama iwe homework.
Sawa sawa, iwe homework uende usome. Lakini tumesoma soma
Yenye nitaenda through. Unajua hapo umeenda kwa ufupi.
Nimeenda kwa ufupi kweli.
Unipatie verses ndio niende kwa sababu niko na Bible kwangu, ndio niende vizuri.
Lakini kwa huo ufupi kidogo tu, hizo aya kidogo tu nimekupa, umekuta kwamba katika hizo aya za Biblia zinafundisha huyu Yesu matendo yake, ibada zake zilikuwa za dini gani?
Unajua, ngoja ninakwambia, hata wakati sikia ndugu yangu, hata wakati taarifa inakuja habari inasema kwanza kwa muhtasari wa habari breaking news, ndio baadaye uletewa nini taarifa kamili. Sasa umenipatia kwa breaking news.
Okay.
Sasa nitaenda nifuatilie ndio nijue.
Sawa, wewe ndugu yangu umeonaje katika hayo masomo kidogo? Umekuta Yesu alikuwa dini gani?
Sana sana naona alikuwa kwa dini ya Kiislamu.
Very good. Maneno ya ukweli kabisa. Wasemaje wewe umfuate Yesu leo na wewe Muislamu? Wasemaje ndugu yangu?
Dini si shida, ila tuna hudumu kwa Mungu mmoja tu,
Unajua ukisema tunaabudu kwa Mungu mmoja bado ndakwambia hapana, kwa sababu Mkristo anaamini kwa Mungu amegawanyika mara ngapi?
si tatu.
Amegawanyika mara ngapi?
Kristo ni mmoja tu,
Kristo. Sasa tunaona Kristo ni ngapi?
ni mmoja, ni Yesu
Ambaye Kristo ni nani? Unaona sasa Mungu wako na Mungu wangu ni tofauti. Maana Mungu wangu si Kristo. Kristo Yesu sio Mungu. Hata kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, ukisoma kitabu cha, nishikie mic vile vile ulikuwa unashika. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, ndio nakwambia ukisema Mungu wetu ni mmoja itakuwa bado. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, Yohana, mwalimu nisaidie hapo, Yohana 20 3, 17:3. Kitabu cha Yohana 17:3. Yohana 17 mstari wake wa 3 inasema, na uzima wa milele ndio huu. Tusome pamoja, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Unaona, Mungu wa pekee na nini? Wa kweli. Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
wa kweli.
Sawa? Yesu ametumwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Sawa? Ukisikia mtu ametumwa na Mungu, huyo anakuwa nani?
Ni Mkristo.
Ni Mkristo. Anayetumwa na Mungu anakuwa nani? Anakuwa mtume ama anakuwa Mungu?
Anakuwa mtume, anakuwa mtume
Anakuwa mtume. Kwa hivyo Yesu ametumwa na nani?
na Mungu, ni mtume, sio Mungu.
Anakuwa ni nani? Sio nani? Sio Mungu. Unaona? Yesu mwenyewe alikuwa ni nabii wa Mungu. Na ndio tukakuta mafunzo yake yote yalikuwa yanaelekea upande gani?
Upande wa Mungu
Upande wa Mungu ambao ni wa dini gani?
ya Kiislamu.
Ya Kiislamu. Sawa, karibu sana ndugu yangu.
Hebu utanipa namba yako.
Pengine kesho namba yangu
Mahali nitakuwa na shida nitakuuliza namba 0.
07, wacha tu nikuandikie. Ani. Qur'an ushaiona?
Sijaiona Qur'an, kuisikia nimesikia
Na kuisikia? Umeisikia tu. Hii ndio Qur'ani, imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, alafu imefasiriwa kwa lugha Kiswahili na kuna zingine zimefasiriwa kwa lugha ya Kikuyu, unaona?
ya Kiswahili.
So the original scripture ni kwa lugha ya Kiarabu, alafu inatafsiriwa kwa lugha nyingine, kama Mkikuyu anaweza kutafsiri kwa Kikuyu ule ambaye amesoma.
Lugha nyingine.
So Qur'ani ndio hiyo. Sijui kama kuna swali pengine ungependa kuuliza.
Ningependa kuuliza sasa, Muislamu waga anasoma hii Kiarabu ama anasoma
Anasoma zote Kiarabu, anasoma na Kiswahili. So unajua lazima kila kitu ikuwe na tafsiri yake. Ukisoma Kiarabu unasoma na Kiswahili, lakini sana ule Muislamu anatumia Kiarabu, lugha ya Kiarabu.
Na Kiswahili. Swali langu ni je, lingine ni je, na nasikiaga mkisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa Ta'ala ni kusema aje?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetakasika, si ni kweli ustadh? Mwenyezi Mungu aliyetakasika ambaye hana upungufu, ndio maana yake.
Ndio maana yake.
Hana upungufu kabisa Mungu wetu.
Na hii mnasemaga hii mnaabudugu kila saa 10 inasemaje?
Hii tunasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hiyo ni lugha ya Kiarabu. Kwa lugha ya Kiswahili Allahu Akbar ni kusema Mungu ni mkuu. Mungu ni mkuu.
Mungu ni mkuu.
Kwa lugha ya Kikuyu Ngai ni munene.
Ngai nĩ mũnene.
Ngai ni munene. Etiguo. Kwa lugha pengine ya Kijaluo Nyasaye, yani vitu kama hizo, Mungu ni mkubwa, hiyo ni kumtukuza Mungu.
Ni kweli.
Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Alafu tunasema ashhadu an la ilaha illallah, yani tunashuhudia kwamba Mungu ni wangapi? Hatire gai tigagia gai omwe.
Ngai ũmwe.
Niguo. Yani Mungu ni wangapi?
Ni wa kwanza.
Ni mmoja. Kama vile Wakikuyu wa zamani. Wazee wa zamani walikuwa wakisema Mungu ni wangapi?
Ni wa kwanza.
Ngai omwe. Ngai ni omwe.
Ni ũmwe.
Ukiangalia Mjaluo alikuwa akisema Nyasaye achiel kende, unaona?
Achiel kende.
Mnandi alikuwa akisema Jehova Gongo gitu, yani Mungu ni mmoja tu. Huyo Mungu mmoja ndio bado Waislamu mpaka sasa wanamwabudu. Ngai wa Kirinyaga.
Ni kweli.
Etiguo, huyo ndio Mungu mpaka sasa hii tunamwabudu. Na ndio tunataka hata wewe urudi kwa Mungu wako wa zamani.
Ni kweli. Ni kweli.
Usemage Ngai omwe.
Ũmwe.
Na ndio Waislamu wanafuata. Angalia Waislamu, Mkikuyu wakati wa zamani kama mvua ikikosa, kama wakati ule kulikuwa na ukame, Mkikuyu, wazee wa Kikuyu walikuwa wakienda kwa mtu wanaita mugumo, kama nitakosea utaniambia.
Ni kweli.
Mugumo tree, ni kweli? Hiyo ni vitu tumesoma.
Ni kweli.
Wakichinja kwa Ngai omwe, kwa jina kama ni ng'ombe, mbuzi, si ni kweli? Yaani Mkikuyu wale Wakikuyu wa zamani walikuwa wakifuata Uislamu.
Ni kweli.
Alafu Wakikuyu wa zamani, mwalimu wetu wa Kikuyu ule original hayuko, lakini kidogo amenifunza. Wakikuyu wa zamani hata wanawake na wanaume kanisani walikuwa katika nyumba za ibada walikuwa wachanganyiki, si ni kweli?
Ni kweli.
Wanawake walikuwa wakiabudu kando na wanaume kando.
Kando.
Watu walikuwa hawataki kuharibu kigongona, walikuwa wakisema kekego
Kigongona.
Gũtharia kĩgongona.
Niguo. Tetiguo. So walikuwa hataki kuchafua nyumba ya ibada.
Nĩguo.
Na ndivyo hivyo Muislamu leo ukiingia pale msikitini kuna sehemu ya wanaume na kuna sehemu ya wanawake.
Ya wanawake.
Sijui kama umenielewa kabisa.
Nimekuelewa kabisa.
Sasa ndugu yangu hapo mwenyewe, sasa wewe mwenyewe utajifanyia kazi, kama utabaki pande hii ama utafuata pande hii, wewe mwenyewe tu ndio utajiamulia. Lakini leo umejua kufikia leo Yesu alikuwa dini gani?
Alikuwa Muislamu, alikuwa hata mavazi yake ilikuwa ya Kiislamu.
Very good. Asante sana, asante sana kwa umeifuata sana.
Hiyo nimewahi fuata sana hiyo. Sana sana.
Sasa wasemaje leo tuwe uwe tu Muislamu mara moja, maana ushajua kweli.
Hapana, sio kwa sahi.
Pole pole tu.
Lazima kwanza mtu ajitayarishe.
Sawa sawa, na sisi tunasema
Sababu hiyo ni nuru na sasa lazima ugoje mwanga na imenifikia.
na imekufikia nuru mpaka kwa na sisi katika Mungu anatuambia katika Qur'ani, la ikraha fi din, hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. Tayari tumeshakufikishia. Hata Mungu ameshuhudia kwamba leo uliniambia unaitwa nani?
Martin.
Martin. Leo hata Mungu ameshuhudia Martin, tushamfundisha kuhusiana na Uislamu.
Yeah.
Amejua Uislamu ni dini ya
Ni dini yake ya kweli.
kweli ama ya uongo. Asante sana ndugu yangu, karibu sana. Karibu kwa wakati wako. Very good. Naam, hiyo ni dawa mitaani. Ndio hiyo. Na nitakuletea. Tutapatana wakati mwingine. Si sawa? Haya. Kwa hivyo hiyo ndio dawa mitaani. Tulikuwa hapa, ndio sehemu yetu tunaishi hapa, panaitwa Mweiga, Nyeri County, na ndio sehemu ambao mashehe wanaishi hapa. Mzee, habari gani? Tunaweza zungumza, usitoroke bana. Kijana, habari gani?
Mimi ni wa matatu bana.
Hata kama ni wa matatu kweli hujui kuzungumza?
Sina habari kamwe.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Philip.
Kwanza watu wa matatu ndio tunataka, maana ndio wanatubeba. Tunabebwa tukiwa safe na mnatuangalia kwa gari vizuri kabisa. Unaitwa Phillips. Wewe Phillips ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo kabisa. Unaenda kanisa gani? PAG, KAG, Kavoronokia?
Mimi ni pagan.
Wewe ni pagan. Sasa pagan aendagi haitwi Mkristo.
Sijawahi.
Pagan si ni kafiri?
Aisa, hiyo siwezi zungumzia mambo ya kanisa sababu sijawahi enda kanisa.
Haujaenda kanisa.
Hata kama
Na kwa nini hujawahi enda kanisa?
sababu nimelelewa huko kwa bush.
Umelelewa kwa bush. Lo, unajua ni hatari sana hiyo, unajitukana, lakini ni sawa tu. Hata kama umelelewa kwa bush, Mungu unamwabudu ama haumwabudu?
Namwabudu Mungu.
Unamwabudu kwa njia gani? Ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu ama ukiwa aje?
Nilikuwa Mkristo.
Ukiwa Mkristo. Kwa hivyo wewe sio pagan, wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Na sasa wewe kama Mkristo unamfuata nani kule kanisani, Muhammad ama Yesu?
Yesu.
Yesu. Na Yesu ni nani kwako?
Yesu. Yesu ni mwokozi wangu.
Yesu ni mwokozi wako. Asante sana. Pengine katika maandiko unaweza nisaidia, huu Yesu ni mwokozi wako kivipi?
Sasa hiyo ni vigumu kuelezea sababu saa hii naona kama masaa imeiva sana.
Masaa ya kazi, si
Masaa ya kazi na gari yangu ndio ile.
naiona very good.
Nataka kung'onaga saa hii.
Hata dereva anakupigia mataa.
Sivyo?
Sawa sawa. Kwa hivyo kwa sababu uko kazi, wacha nikuache, lakini ujue kitu ambacho ndakwambia, huyu Yesu alikuwa ni Muislamu. Yesu alikuwa anaenda msikitini. Yesu alikuwa anavaa kanzu. Yesu alikuwa anaabudu kama Waislamu. Ni vile tunaona uko pale kwa gari. Siku nyingine tukipatana ndakufundisha kwa Biblia na ndakufundisha kwa Qur'ani Yesu alikuwa ni Muislamu. Sawa?
Asante sana.
Wakati mwema. Si unaona kulikuwa kuna maneno kubwa.
Fiti.
Haya. Sasa.
Barakatu. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena, tunazidi kutembea katika dawa mitaani. Hapa tuko Kieni. Hii ni Kieni nini?
West. Ni West kana West.
Kieni West, Kieni West hapa Mweiga, na tuko hapa kwa ajili ya dawa mitaani. Hivi mshasikia mambo ya Uislamu na Waislamu?
Yeah.
Umesikiaje? Hapa kuna Waislamu hapa Mweiga?
Iko.
Wapi?
Anakuwa hapa juu.
Kwa hivyo huyu ndiye anaonekana kama anaelewa. Madam, unaitwa nani?
Mama Jambi.
Mama?
Jambi.
Mama Jambi. Mama Jambi, nasikia unajua kama kuna Waislamu. Na hivi wewe mbona hujakuwa Muislamu?
Mimi sijazaliwa na Waislamu.
Unajua kuwa Muislamu sio lazima uzaliwe na Waislamu. Pia mtu huja akaingia katika Uislamu. Unaona kama huyu hajazaliwa na Waislamu na ameingia katika Uislamu. Sasa Jambi, unaenda kanisa?
Eh.
Unaenda kanisa gani?
Catholic.
Eh?
Catholic.
Umezaliwa na Wakatoliki?
Eh.
Catholic imeanza Vatican. Huo yani huko nini?
Turkey.
Turkey. Eh? So ile ni ya Turkey, ni ya Turkish. Sasa utasemaje umekuwa Mkatoliki na hujazaliwa na Watakish? Na wao ndio ndipo Catholic ilianza huko.
Nilienda juu, nilikuta wakienda na mimi siwezi.
Na wewe ukazi
Kama ningekuta
Ulikuta wazazi wakienda huko.
wakienda.
Waislamu ningeenda kwa Waislamu.
Oh. Na hivi Uislamu unauonaje? Dini ya Uislamu
Si mbaya.
sio baya. Na Yesu unamjua?
Eh.
Unampenda?
Eh.
Unajua Yesu alikuwa Muislamu? Eh? Hiyo hujajua. Hebu msomee 4:16 Luka.
4:16 kitabu cha Luka. Leo Biblia niko na ile mzee.
Naona Ustadh Said leo ametokelezea na Biblia yenyewe ile yenyewe kabisa.
Hii ndio tulianza nayo dawa
Wengine wanaona naye Yusuf, hii kofia sio ati ni haramu kuvaa. Hizi kofia zilikuwa zikivaliwa na kina Daudi zama zile za vita, eh?
za vita.
Lakini walikuwa wanavaa hii, unajikinga na jua. Jua ilikuwa kali, alafu pia inafanya watu wanakuwa na wepesi wa kukuogelesha.
Ni hikma pia, ni hikma.
Soma.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Unasikia hiyo? Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika,
Sinagogi.
Sinagogi.
unaijua sinagogi lakini? Hebu muoneshe. Hii ni Biblia King James Version 1952.
Sinagogi maana yake ndio hii, hebu jisomee mwenyewe madam.
Inasema ni nini?
Cheka dhihaki.
Eh?
Hii ya chini msikiti.
Oh, msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu alikuwa Myahudi anaingia katika
Sinagogi.
Msikiti.
Ha?
eh?
Katika sinagogi.
Ni sinagogi ama ni
Ndio hii sinagogi.
Ambayo sinagogi ni.
msikiti?
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia katika.
Msikiti.
Kama unampenda Yesu na wewe unaingia, unafaa uende wapi?
Msikiti.
Wasemaje? Ndio hiyo ujumbe tumekufikishia. Yesu alikuwa Muislamu, alikuwa anaenda kwa msikiti.
Mzee
Kwa hivyo ukipenda Yesu na wewe uende wapi?
Msikiti.
Sawa sawa.
Eh.
Hiyo maneno umesikia. Uko na swali la kutuuliza?
Hau. Ah.
Hauna swali?
Eh.
Vijana, kuna mtu ako na swali la kuuliza Waislamu hapa? Leo tunatembea hivi hivi kuwapatia ujumbe. Tumesikia Yesu alikuwa Muislamu, alikuwa anaenda kwa msikiti. Nyinyi mwasemaje?
Sisi hatuna maneno.
Na uoni vizuri we ukiwa Muislamu na wewe usilimu leo?
Hapana, hapana.
Msikiti iko hapa tu karibu, msikiti ya Mweiga. Wasemaje ukuwe Muislamu?
Unajua kunalingana kama unajua hiyo ni kitu itatoka kwa nini?
Kwa?
Kwa roho.
Kabisa. Na unaweza kuwa na swali la kutuuliza.
Haya. Swali sina swali sahi.
Wewe unaenda kanisa?
Naendaga.
Unaenda kanisa gani?
Independent.
Independent.
Yeah.
Yesu alienda hiyo?
Hapana, hakuenda hiyo.
Umesikia Yesu alikuwa anaenda?
Kwa nini? Kwa
Muoneshe 4:16 Luka. Hii Biblia King James Version.
Oh.
Hii original Bible.
akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Kumbe Yesu anaingia katika
Uislamu.
Sinagogi
sinagogi.
Oh, sinagogi, oh.
Unaijua sinagogi ni nini?
Hapana.
Si ndio hii Biblia inakuonesha hapa nyuma, ukurasa 1224 hadi 29 andiko 4.
29. Sinagogi maana yake, hebu soma mwenyewe,
Ehe.
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa Myahudi anaingia ndani ya nini?
ya msikiti.
Ya msikiti.
Ukiingia kwa msikiti utakuwa dini gani?
Kwa Waislamu, Muislamu.
Kwa hivyo Yesu anataka wewe ukuwe nani?
Muislamu.
Wasemaje? Ndio hivyo, Yesu alikuwa Muislamu anaenda kwa msikiti. Ukienda kanisani unapata hasara. Wakorintho wa kwanza 11:17. Sikia hiyo.
Wakorintho wa kwanza 11:17.
17. Ehe.
Wakorintho wa kwanza 11:17.
17. Ndio. Leo shekhe yuko barabarani anawapatia ujumbe. Ehe.
Mashallah. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida bali kwa hasara.
Ehe. Ndio. Bali kwa maana
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu.
ehe. Kumbe kanisani hakuna faida, kuna nini?
Kuna sala.
Auoni Kanyari anakuambia utoe 300 upate 3,000. Ama umuoni?
Ndio naonanga.
Si ni ukora huo?
Huo ni ukora.
Utoe 500 upate 5,000. Kwa nini yeye asichukue hiyo 5,000 akutumie 500?
Tano.
Eh? Anakuambia utoe 500 utapata 5,000.
Tano, eh.
Kwa nini yeye asichukue huko zinapatikana hizo nyingi, badala ya kuitisha watu ambao wako na shida, watu wa hali ya chini, akachukue hizo hizo nyingi?
Hiyo ni ukora.
Eh, ndio nasikia kule hakuna faida, ni hasara, mpaka pesa yenu mnapoteza tu kwa wachungaji. Unaona?
Eh.
Na Yesu alikuwa anaenda msikiti, Yesu alikuwa Muislamu. Na hauwezi kufaulu, haupati uzima bila kufuata Bwana Yesu. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Ya Yesu.
Na Yesu anaenda kwa msikiti, na wewe uende wapi?
Kwa msikiti.
Wasemaje leo? Tũgũthirimithio mũthĩ. Tũgwĩte Musa. Wewe unacheka kuona usikuwe Muislamu wewe.
Mimi ni mlasta.
Eh?
Mimi ni Rastaman.
Rastaman sio dini.
Saa nataka kukaa hivyo.
Eh?
Juu sasa hakuna mahali udanganywi kwa kila dini unapata.
Wapi Wapi kwingine, wapi ulisikia
Mara umeokoka ukienda kanisani unaambiwa hivi, mara ukienda kwingine unaambiwa hivi.
Hujawahi enda kwa msikiti?
Sijaienda.
Eh, kwa msikiti karibu siku moja pia utembee uone vile kunakaa, sawa?
Niko na rafiki yangu tutakuja naenda.
Eh, huko hatudanganyi, sawa?
Sawa.
Eh, karibu sana. Kwa hivyo ni katika Dawa Mitaani hapa tuko Kieni, wanasema Kieni West.
Kieni West.
Lakini hapa ni Kieni West, huku ni area ya Aberdare, tukiwa tunatembeza ujumbe wa dini ya haki, tukiwaeleza watu kuhusiana na Uislamu, kwani hatofaidika mtu, hatofaulu mtu asipofuata Uislamu.